Yeman Asapani Bush Bush Radio, host wako akiwa ni Hooligans mwenyewe. Tunataka tuongee kuhusu biashara kwa mayouthman wenye wanajituma kujituma kwa hii economy. Leo tunaongea na Mwangi, ndiye chairman wa chakula huku kwetu, ndio tunataka tumuongeleshe kwanza kuhusu some of these things. Unaonaje hii economy?
Hali haijakuwa mzuri vile kulingana na venye vitu sana sana zimepanda. Kitu moja tunataka sana sana serikali tuangalilie ni vile vitu at least wajaribu kupunguza vitu juu kama saa hii unajaribu kung'ang'ana, unang'ang'ana lakini haupati kitu. Tunataka hata wakitaka tujikuze kibiashara ama kama wa youth tujaribu kujiinua. Kwanza watuangalilie hali vyenye iko. Vitu washukishe ndio ukifanya kama sana sana hii kazi ya hoteli. Kwetu saa hii imekuwa na challenge mingi. Unajaribu kuangalia vitu zote zimepandishwa, unang'ang'ana lakini hakuna pesa. Hapo kwanza serikali tuangalie. Hivyo ndio tu nitasema.
Na ukiangalia kwanza juzi juzi Makanjo walikuja wakashinda huku Kambe, tukashinda tumefunga kazi. Hiyo story ya Makanjo unaona tunafaa kuihandle aje?
Kitu moja tutasema lazima tulipe tax. Lakini si lazima watukimbize ndio tulipe. Kwanza watupe muda, lakini watupe muda na haya yote tutashughulikia.
Yeah, na najua wewe ni hustler, si ndio?
Kweli, kweli.
Sasa ukiwa hustler, kuna hii pesa ya hustler funds yenye ilitolewa juzi na serikali. Unaona inaanza kufikia ama wewe unaona haitai kufikia?
Anaona hiyo ni gumu kwetu. Labda ifikie wale juu. Sana sana ukiangalia kila wakati hizo vitu pesa kama hizo zikipeanwa na serikali hazifikiagi mayouth. Huwa ina benefit na watu wenye wako pale juu. Hiyo ni gumu. Kwa sasa hiyo ni gumu, hatuwezi ipata.
Kwa hakika then unawezaje ambia mayouths wenye wanataka kuanzisha kabiashara wajiinue kimaisha hivi, unaweza waambia nini?
Mi kitu moja naweza waambia, bora mtu akue, tuseme kwa mfano ako na hiyo nini upendo wa kufanya kitu, afanye biashara yenye anaonanga sana sana anaipenda, ajaribu hiyo.
Hasa pa ni Hooligans Radio na Hooligans mwenyewe ndani ya nyumba isiyo design ikwambia mayouth man tunafaa tujitume. Umesikia kwamba maoni ya mayouth wanaona hii hustler funds haiwezi wafikia, na ni ukweli, kuna kaukweli kiasi hapo. So we are about to die, so we just wait for that. We have to do with it, deal with it vile inafaa. Host wangu, asante sana,
Thank you, thank you.
welcome.